Mtazamaji, turudi humu nchini ambapo kamishna wa eneo la Pwani John Elungata ametoa makataa ya siku 2 kwa jamii moja katika eneo la Madogo, kaunti ya Tana River, kuwarejesha mbuzi 48 waliowachukua wakiwa malishoni viungani mwa mji huo. Akihutubia wazee wa jamii za Oroma na Muyoyaya, Elungata ameonya iwapo mbuzi hao hawatarejeshwa katika muda huo wa siku 2, basi jamii inayolaumiwa iwe tayari kutoa mbuzi wengine 48. Aidha, amesema watu 22 ambao wanadaiwa kuchangia uhasama tayari wamekamatwa. Wanasiasa pia ambao watapatikana wamechangia matukio eneo hilo la Tana River pia watakamatwa. Mnamo siku ya Jumatatu watu wawili waliuawa na kupelekea kuwepo na uhasama kati ya jamii hizo mbili.
Sisi tumetoroka kwa manyumba zetu, wao wamepatiwa security ya kuchunga wao hapa mahali inaitwa Agartut, na sisi tumetoroka because sisi hatuna uwezo wa kuwa na bunduki.
Jambo ile imefanyika hapa, kwenda wa vijana wanapangana, wanapigana juu ya boloti. Hii ni baadhi ya watu wachache wanaenda kuleta hii maafa. Wazee wetu, sikizeni tafadhalini. Hii timu inakuja kuleta sisi pamoja tupate amani.
Ardhi ya hapa bado iko chini ya himaya ya serikali, bado inalindwa kwa sheria ya community land, bado inaangaliwa na county government. Kwa hivyo huwezi kuanza kuivamia na kujiuzia, kwa sababu utaulizwa nani amefanya adjudication, nani amekufanyia survey. Kila kitu kifanywe kwa mpangilio. Na nasikia hata viongozi pia wameingia katika hiyo biashara ya vijana, nishikieni, mkipata nitawalipa. Ukitumia chombo cha mawasiliano vibaya utashtakiwa kwa kupitisha messages za uchochezi, za uongo, za uhasama.
Waziri wa usalama wa ndani Fred Matiang'i amesema kwamba serikali inachukulia kwa uzito matukio